Mwamba Pacome Zouzoah, kinara wa utupiaji ndani ya Ligi ya Mabingwa Afrika katika kikosi cha Yanga, akiwa amefunga jumla mabao matatu, AMEONGEZEWA makali na benchi la ufundi ili kuendelea kuwa bora ndani ya uwanja. Pacome amewafunga Al Ahly uwanja wa Mkapa na aliwatungua Medeama ya Ghana mabao mawili. Ugenini aliwafunga bao moja na walipokutana uwanja wa Mkapa hivyo hivyo aliwafunga bao moja. Februari 24 dhidi ya CR Belouizdad wa Arabu wa Algeria, Yanga iliposhinda mabao 4-0 uwanja wa Mkapa, Pacome alipiga jumla ya pasi 37 akitumia mguu wake wa kulia na alitoa pasi moja ya bao, akiwa ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa na siku nzuri kazini. Yanga imetinga hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza huku ikiwa na mchezo mmoja dhidi ya Al Ahly ya Misri unaotarajiwa kuchezwa uwanja wa taifa wa Cairo. Miongoni mwa mastaa waliopo katika kikosi cha Yanga ni pamoja na Pacome, Aziz Ki, Joseh Guede, Maxi Nzengeli, Djigui Diarra ambaye ni kipa namba 1. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema ni muhimu wachezaji wote kuwa tayari kwa ajili ya mechi zao zote ambazo zipo mbele yao na wanachohitaji kukifanya ni kupata ushindi. Sio Pacome pekee wala Maxi Nzengeli ama Bacca, bali wachezaji wote ni muhimu kufanya vizuri katika mechi ambazo tunazicheza ili kupata ushindi.